Kwa mara ya kwanza kabisa Zari ameonekana akiwa na mume wake Shakibu mara baada ya yale yote kutokea ndani karibia mwezi sasa, naweza nikasema hivyo, na sio karibia, of course ni mwezi, kwa sababu ule ulikuwa ni mwezi wa 8. Mambo mengi sana yakatokea pale ambapo Diamond Platnumz alipoenda kule South Africa na kusherehekea birthday ya mtoto wake, huku ikisemwa kwamba ilikuwa ni surprise, of which baba mwenye nyumba ambaye ni mume wa Zari hakupendezwa na lile jambo, akamsema sana Zari, and of course ya kupenda licha ya kwamba hatujui kama alikuwepo pale ama hakuwepo kwenye lile eneo la tukio, lakini ni vitu ambavyo vilionekana yeye mwanaume kutokuvipenda, na Zari akaja juu kwenye mitandao ya kijamii akamzungumzia vibaya, akamjibu vibaya kwamba hauna kitu chochote ambacho unaleta mezani, and of course mimi na Diamond hatuna kitu chochote kile zaidi ya yeye kuwa baba, I mean, kuwa mzazi mwenza, kwamba unataka mimi nisimkaribishe nyumbani na kadhalika. Lakini bado vile vile tukaendelea kumuona Zari akimkaribisha Diamond Platnumz nyumbani na hata Shakibu akiwa hayupo. Lakini tukajuzwa kwamba bana, Zari ilibidi ajishushe na aende akamwombe msamaha mume wake, kwa sababu kuna watu wengine ambao walikuja juu akamwambia Shakibu, hapana, huyu mwanamke asikuchezea kile, yani asikuzingue kabisa, asikuzungushe kabisa, kwa sababu kuna namna wewe tayari ni mume wake halali kabisa wa ndoa. Kwa hiyo embu nenda peleka kesi na akulipe fidia ya kumdhalilisha. Sasa huenda Zari hakutaka hayo yote yatokee, ndio maana akaenda kuomba msamaha. Lakini licha ya kwenda kumuomba msamaha Shakibu kule Uganda, bado hatukuweza tena kumuona Zari akiwa na Shakibu kama kawaida yake ya show off ya mahusiano yao na kadhalika. Sasa hili limehisiwa kutokea mara baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kuwa karibu kweli kweli. Unafahamu juma lililopita wamekuwa wakipostiana sana sana sana, lakini kuna video za pamoja ambazo wameonekana nazo na watu wengi sana wakazipenda, kuanzia kwenye harusi ya Ricardo, lakini pia wakaenda Mbeya, wakaenda Songea, yaani wakawa yani ile bega kwa bega close nice kabisa na Zuchu wakajimaliza kwa Diamond akamwambia you are mine. Bana. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu akamposti sana Diamond Platnumz, huku Zuchu akimwambia yani hauna mjengezi, uko peke yako na mambo mengine kama kwa huenda ni vitu ambavyo vilimuumiza Zari, na vile Zari hataki watu waujue sana undani wake, kwamba hati yani huwa anachukia sana pale ambapo watu wanamwambia kwamba eti yeye bado ana vinasaba ama tuseme anaviashiria ama bado anampenda Diamond Platnumz, sema tu ndo ile basi tayari kila mmoja aliamua kuwa na maisha yake. Lakini huku aliko sasa hivi Zari yupo kwenye ndoa, lakini ni kama hana amani, bado anayatamani maisha ya Zuchu, kwamba anatamani ile nafasi ya Zuchu bado angeendelea kuwa yeye Zari. Kwa hiyo mengi sana yameendelea kusemwa, of which yeye katika nafsi yake pengine hapendi hivyo vitu, na ndio maana akimuona tu Diamond Platnumz yuko busy na Zuchu, basi kuna kitu tu chochote kile ambacho atakuja kukifanya, kitu chochote tu atakuja kukifanya ili mradi aonekane kama yani she don't care, yani kwamba wao waendelee tu hivyo hivyo. Of course si kwamba hajui kama wako na mahusiano, anajua. Na hata nyumbani pale unafahamu alishawahi Zari kumkaribisha Diamond Platnumz na Zuchu, na hata juzi Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa South Africa, tukamwona Zuchu vile vile pale nyumbani akiwa pamoja na watoto wake Zari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anavielewa, na ila unajua mioyo, yani hata kama unajua kwamba wale wako pamoja, alafu ukiangalia yule mwanaume nao unampenda, lazima tu kawivu katakuwepo, licha kwamba unajua yupo kwenye mahusiano yake ambayo ni ya serious. Lakini kuna watu wengine mpaka leo hii wanatamani Diamond Platnumz pamoja na Zari waweze kuwa pamoja, ila ni kitu ambacho hakiwezekani tena, hakiwezekani. Ila kuna watu ambao wanaamini kwamba Diamond Platnumz na Zari bado wapo, yani hata kama tu vya chini chini bado wako pamoja. Sasa Zari bana na mume wake Shakibu, naweza nikasema watu wengi sana waliwamisi kuwaona wako pamoja, na watu wengi sana walisema endapo tukiwaona wako pamoja kabisa kwenye picha ya pamoja mavideo kama wale, basi ndo tutajua kwamba Bwana amekubali kumsamehe Zari. Na wengine walikuwa wanamwambia kabisa, walikuwa wanasema Zari kaenda kuomba msamaha, lazima tu Shakibu arudi, kwa sababu pale ndo anakula, pale ndo analala, pale ndo ni jamani. Sasa mnataka ndoa itengane kwa vitu vidogo tu ambavyo vinaelezeka. Zari ni mwanamke bana, kaona kabisa yule ni mume wangu, of course nimemkosea, kwa sababu kwenye ule msamaha alisema kabisa kwamba nilikuwa ni Aliongea katika hali ya alikuwa na mfadhaiko, anasema kwamba si akili yake, yani ni hasira ama ni nini, ndo akajikuta anazungumza maneno yote yale ambayo amekiri kukosea kwamba haikustahili yeye kuyazungumza vile kwa mume wake. Unajua mume hata kama ndo hivyo kuna kuzidiana, unaelewa, lakini hautakiwi kumshushia heshima kwa sababu yeye bado atabaki kuwa kichwa cha familia, bado atabaki kuwa baba kwenye hiyo nyumba, bado utatakiwa wewe umtii kama maandiko yanavyosema kwamba wewe mke unapaswa umtii mume wako, alafu mume akupende wewe mwanamke. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa kupitia kwenye Snapchat ya Zari ameweza kushare video akiwa na mume wake Shakib na wakiwa na furaha zifu, hakuna kitu chochote ambacho kiliwahi kutokea before. Ameweza kushare hiyo posti ambayo inaonekana hapo, by the way, wakiwa kwenye gari, sijui wametoka kwenye mishe zao, na kawaida of course ni moment ambazo tulizimisi pia kuzishuhudia kwake Zari pamoja na Shakibu kutokana na yale yote ambayo yaliweza kuonekana. Kwa hiyo hiyo ni kiashiria tosha cha kwamba wako pamoja na ni muda mrefu kweli kweli hatukuwahi kuwaona katika hiyo namna kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo sasa hivi bila shaka wameweka mambo yao sawa. Kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba jamani, huko upande wa pili mambo yanaendaje? Je, Shakibu ndo amegoma kabisa kumsamehe Zari? Kwa sababu hata kwenye birthday Shakibu hakuwepo kwenye birthday ya Zari, ila Shakibu alimuishi Zari, akamuita majina ya kimahaba kama yote, my sweetheart Zari, bana, kwa kutukomesha kuona kwamba yeye na Shakibu wako pamoja kabisa na wamesameheana. Aliweza kushare, alirepost kupitia kwenye Snapchat yake na ni miongoni mwa habari nilizokutumia tena, ila kwenye party ya kuwepo pengine alikuwa bado hajarejea South Africa, Alikuwa zake Uganda huko ambako alikimbilia alivyokuwa na hasira. Zari alivyomtibua akatimkia zake huko Uganda kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo sasa hii posti bila shaka tayari amesharejea South Africa ama pengine Zari ameenda Uganda. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kikatokea kati ya hapa, yaani lolote lile linaweza likatokea. Anyway, mimi sijajua kwako wewe una mtazamo gani juu ya hiki ambacho kimetokea, juu ya hili ambalo linaendelea. Pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mkitamani vile vile, yani hao watu waendelee kuwa pamoja, ama wewe vile vile ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukijiuliza kwamba ni kitu gani haswa ambacho kinasababisha mpaka watu wasiendelee kuonekana kuwa pamoja na mambo mengine kama hayo. So uta drop hapo comment yako kwenye upande wa comment section hapo na kutazama vizuri kabisa. Nawe au wewe pia itakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanasema kwamba hili amelifanya Zari kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Zari. Kwa I mean, kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Kwa hiyo akamwambia Shakibu, hebu rudi bana. Mimi kuna watu wanaona kama hivi naumia, ama pengine ile kuonekana kwamba mimi siumii na sio mpweke kihivyo. Mume wangu yupo na anatamba naye kama ambavyo yeye anatamba na mtu wake ambaye ni Zuchu. Basi akaamua kufanya hilo jambo ambalo amenifanya. Of course ni furaha kwa wale mashabiki wa ndoa ya Zari, lakini pia imekuwa kuna wengine wanaweza wakamtafsiri vibaya Shakibu, unajua kwa sababu wengi sana wanafikiria kwamba Shakibu pale kwa Zari ni kibenten, yani kwamba ameenda pale kwa ajili ya pesa pengine, kwa sababu umri wameachana karibia miaka 11. Zari ni mkubwa sana kwa Shakibu, lakini unaona kabisa Zari tayari yani ana familia, lakini anajitosheleza yani mwenyewe, hana haja hata ya kuwa na mwanaume. Lakini Zari alishawahi kuzungumza, kuna kipindi alisema kwamba mimi alisema hata keki haiwezi kukamilika bila kuwa na nini? Rice and sugar. Yaani kwa maana kwamba mimi mwanamke siwezi nikakamilika nikiwa peke yangu. Kuna baadhi ya vitu bado nitavihitaji kutoka kwa mwanaume. Alishawahi kuzungumza kitu kama hicho kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii. Kwa hiyo bado tu yeye swala la wanaume, hata kama akiondoka Shakibu bado atamuhitaji mwanaume mwingine. Yaani hataki kabisa mambo ya kuzini zini, kwa anamtaka yule mwanaume ambaye atakuwa ni halali kwake, kwa sababu bado ana hisia, bado ana hisia, bado yeye ni mwanamke, bado yeye ni binadamu, kwani yeye ana roho, ana hisia. Hebu achilie komenti yako hapa juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii